Hatua ya kurejesha utulivu na usalama katika sekta ya ujenzi nchini Kenya. Hatua hii ikiashiria ubora na uwajibikaji kwenye sekta ya ujenzi. Mamlaka ya Kitaifa ya Ujenzi NCA imezindua kanuni mpya za ujenzi za kitaifa ambapo ni mabadiliko yaliyosubiriwa kwa muda mrefu, huku akilenga kukabiliana na ongezeko la majengo kuporomoka, kuboresha usalama wa miundombinu ambayo itastahimili mitetemeko ya ardhi, upepo mkali na mafuriko. Kanuni hizi mpya zilizinduliwa katika kikao cha mashauriano kilichofanyika mjini Naivasha.
This updated code embodies our commitment to fostering innovation, ensuring safety, and enhancing sustainability in Kenya's built environment. The implementation of the National Building Code 2024, a set of regulations anchored under the National Construction Authority Act, will transform how construction is carried out in the country. The code ushers in a new era of construction standards that gives provision for multi-hazard designs, sustainable green construction practices, digital connectivity, liquid petroleum gas connections into buildings, as well as disaster risk management and construction sites.
There are very fundamental differences between the old code, which has now been repealed by the new code. One of them is the prescriptive nature of the old code. The old code was very prescriptive in a sense that it was limiting innovation, creativity, and it was very static. The other thing that is in the new code is the issue of resilience in terms of design, hazard resilience designs. For instance, we have a design for earthquakes, a mandatory requirement that you must assess your design for against resistance for earthquakes. That is very important.
Sekta ya elimu ya